Kwa jina naitwa Saleh Saad Mohamed, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka Kuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA. Safari hii iliandaliwa kwa kushirikiana baina ya ZIPA na taasisi ya MAS. Hii ni taasisi binafsi ambayo ipo kule India, lakini pamoja na msaada mkubwa na ushirikiano karibu sana na balozi wetu Anisa, balozi wa Tanzania nchini India. Lengo ni kuwaleta wawekezaji hawa Zanzibar, kuhakikisha kwamba wanazipatia na wanazielewa fursa ambazo zipo nchini mwetu. Kama tunavyofahamu, India ni moja kati ya nchi ambazo zimepiga hatua zaidi kiuchumi, lakini vile vile India ni moja kati ya nchi ambazo zimepiga hatua vile vile katika teknolojia, lakini vile vile India imepiga hatua katika masuala mazima ya uzalishaji katika uchumi, kwa maana ukuaji wa viwanda, lakini ukuaji wa kilimo. Ni matarajio yetu kwamba maendeleo haya ya ushirikiano baina ya serikali zetu, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya India, lakini vile vile ushirikiano wa karibu baina ya balozi na taasisi yetu ZIPA utapelekea kupokea wawekezaji wengi kutoka India. Tayari wameshaonesha nia, tayari wengine wameshafika ofisini kwa ajili ya kujua zaidi maeneo ambao watakuwa wanaweza wakawekeza, na zaidi wamelenga katika kuwekeza katika masuala ya viwanda vya nguo, lakini na viwanda vya kuchakata mazao.
Naitwa Anisa Kapufi Mbega, ni balozi wa Tanzania nchini India, na tuko hapa ikiwa ni moja ya utekelezaji wa diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutafuta hizo fursa ambazo zitatusaidia katika kuinua uchumi wetu. Tunafahamu jitihada kubwa sana ambazo zinafanywa na viongozi wetu wa kitaifa, kuanzia rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na rais wetu Dr. Ali Hussein Mwinyi, rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kiukweli kabisa wamekuwa wakifanya jitihada kubwa sana katika kuhakikisha wanaboresha mazingira ya uwekezaji ili kuvutia wawekezaji waweze kuja kuwekeza katika sekta mbalimbali na kuweza kuongeza kipato katika uchumi wa taifa letu. Ujumbe huu tuliokuja nao, tuna wawekezaji ambao wana interest katika maeneo mbalimbali yakiongozwa na viwanda katika sekta ya madawa, pharmaceuticals, lakini pia kwenye skill development, uendelezaji wa vipaji. Lakini kama tunavyofahamu pia India imekuwa sana katika eneo la teknolojia, nao pia tumekuja nao kuona namna gani wanaweza wakawekeza katika maeneo hayo. Lakini tunafahamu Zanzibar, vision yetu kubwa ni kwenye kuendeleza uchumi wa buluu, nao pia tumekuja nao kuona katika sekta hiyo tunaweza tukapata uwekezaji katika sekta hiyo.
Today's forum is more than a meeting of minds. It's a testament to our shared vision of economic cooperation, mutual prosperity, and strategic collaboration. It reflects the deep-rooted historical and cultural ties between Zanzibar and the Republic of India, and our collective ambition to build a future grounded in trust, innovation, and economic opportunities. As we gather here today, we are reminded of Zanzibar's unique strategic position, a gateway to East and Central Africa, and an increasingly attractive destination for investment driven by forward-looking reforms, ambitious infrastructure development, and a firm commitment to sustainability. Zanzibar is on an inspiring journey of transformation under the visionary leadership of our President, Dr. Hussein Ali Mwinyi. We are pursuing a bold vision anchored in the blue economy, as stipulated here by Madam Rekha, diversification of our tourism offerings, expansion in renewable energy, growth in healthcare, spice cultures and manufacturing, and the strengthening of digital innovation and physical infrastructure.
This is a very promising event in conjunction with Indian and Zanzibar I mean in general, Tanzanian government collectively. These type of ventures, I mean, it is an eye-opener for the Indian investors, a small part from ourselves as well. It's a great opportunity to know each other and the opportunities ahead in both the countries.
My name is Rekha Sharma. I'm founder, director of MARS, Marketing Assistance and Research Support. Since 30 years, we are into international trade and investment advisory. And 14th to 20th of July, we organized a delegation from Indian companies. We are total 32 companies. They are from the different sectors, from pharmaceuticals, from mining and minerals, from hospitality, from tourism, from the manufacturing and auto sector. So this delegation is the comprises of the investors only. They are not the trader or the consultants. They are purely here, came here to invest in Zanzibar and Dar es Salaam in Tanzania. So we do have an agreement with the Tanzania Investment Center, TISEZA, where we are bringing investments from India to Zanzibar and Tanzania. Till now, 7 projects, around $40 million we already have bring. According to the agreement, every year, every 3 months, TISEZA organized the business delegation. Last time, Miss Hafsa, and before that, Director Madam Halima from Zanzibar Investment Authority have visited with the delegation, and they have shown the opportunities in Zanzibar where the Indian investors can come and invest in different, different sectors. So we plan, this time we plan to come to the Zanzibar, and I'm very much sure that 3-4 companies have shown their interest to invest in the sector of pharmaceutical, auto and education.